Yanga ya ufundi ndo amesababisha marefari kuja. Simba mpo wapi? Mmekaa wapi? Viongozi wa Simba mmekaa wapi? Mmeshinda kwa fitina. Wao unakubali marefa wote wa Yanga wale. Goli la offside clear linaonekana. Penalti inapetwa. Viongozi mmekaa tu mnaangalia nini? Au sisi tufurahi tusiseme? Sisi tunasema, tunaambia ukweli. Viongozi wa Simba jitathmini, tafuteni kabineti nzuri ya ufundi.
Mandala, mapema mnaanza kulipoteza kombe la ngao ya jamii. Hii inatoa tafsiri gani?
Tafsiri hamna, tafsiri gani? Hamna kitu.
Ni kwamba huu mwaka unaenda kuwa mbaya tena kwa upande wenu.
Shughuli hamna. Wewe mwangalia tafsiri ya nini? Hapa hamna cha tafsiri, hamna chochote.
Mandala, tulizungumza hapo jana na ukasema sasa hivi huu msimu sio wa a few moment kwa sababu mambo yatakuwa mazuri. Nini kimebadilika Mandala?
Wamekaa tu kule wanakunywa juisi. Sisi tumekaa, wamekaa wamekunywa juisi, sisi tunafanya kazi gani? Sisi tumekaa, sisi tunajua vingilio. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Hakuna shabiki alofurahi kufungwa na Yanga mara 6. Narudia kwa herufi kubwa, hakuna shabiki aliyofurahi hata ufagilia kufungwa na Yanga mara 6.
Mandala, mmesajili, Yanga wamesajili. Umekiona kikosi chenu uwanjani, ndani ya pichi, mmefeli wapi Mandala?
Pichi tumefanya nini? Wewe umeangalia mpira. Mpira umechezwa katikati ya uwanja. Sisi kufungwa na Yanga, narudia tena, Yanga wametuzidi kwenye kabineti. Kabineti yao ndio wamesababisha wale marefa kuja. Marefa wamekuja na maagizo. Unanielewa? Narudia tena. Narudia tena. Kabineti iliyopangwa na Yanga ndio kuja wale marefa. Mimi nasifu Yanga wana kabineti nzuri ya kutafuta ushindi wa Simba. Wale marefa wameona kutangazwa jana, sio Arajiga yule Yanga, Kayoko Yanga, marefa wote Yanga wote unaona. Ndio wanatuzidi nje ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Wewe nisikilize. Kikosi tumekiona katikati leo. Simba amecheza vibaya. Ongeeni nyinyi waandishi. Simba amecheza vibaya.
Mmepata nafasi, mmeshindwa kuzitumia Mandala.
Jibu swali no. No, Simba amecheza vibaya. Imecheza vizuri. Kilichotufurahisha si nini kwa jicho la tatu kama umeangalia mpira?
Mmekosa magoli.
Lile goli unaoliona, nisikilize.
Mmekosa magoli Mandala.
Lile goli unaona tulofungwa sisi ni offside.
Hilo goli la Pacome.
Offside. Unamwona kabisa urefu akaja ana matokeo yake mfukoni. Refa ana matokeo.
Mandala, inaonekana wachezaji wako wamekufelisha, nafasi tatu za wazi mmekosa.
Nisikilize, refa akaja na matokeo yake.
Mechi iliyopita alicheza
Goli offside. Simlaumu refa, simlaumu refa. No. Refa simlaumu. Kapangwa.
Refa ndo kapangwa.
Fadu anakosa gani?
Mara tatu
Fadu anakosa gani?
wanasema anashindwa
Fadu anakosa gani? Niambie, Fadu anakosa gani kwa mechi ya leo? Niambie kosa lake.
anapoteza mbele
Kosa la Fadu ni nini?
anashindwa kufanya anashindwa kuwafunga
Narudia, kosa la viongozi, kama uelewi, nisikilize, Singano. Kosa la viongozi kwamba viongozi wa Yanga wanajua kuicheza mechi ya dabi, na ndio maana marefa wamekuja wa kwao. Viongozi wa Simba mpo wapi? Mpo wapi? Anakuja Kayoko, sikiliza. Anakuja Kayoko, anakuja Arajiga, wote Yanga. Matokeo unaona hapa uwanjani. Si viongozi wapo wapi?
Viongozi zinarudi tena.
Sasa sisi tufungwe tucheke. Tumefungwa tucheke. Yaani mimi nicheke. Wewe vipi wewe? Nimefungwa na Yanga nicheke. Mechi ya 6.
Mandala.
Mimi nitakuwa mchome basi, sio shabiki. Mimi nitakuwa basi mchome. Yaani nifungwe na Yanga afu nicheke. Mimi nitakuwa shabiki kweli?
Mandala.
Yaani mimi niumie afu nicheke.
Mandala, tuzungumze hila hapa. Ukweli kama ulivyozungumza, huenda Yanga wanacheza nje ya uwanja, lakini mnapata nafasi. Kwa nini msiwa prove wrong kwa kufunga magoli kwenye zile nafasi?
Kwani Yanga amekosa nafasi ngapi?
Takriban nafasi tatu zipo pia
No, Yanga amekosa nafasi ngapi? Goli alilopata offside.
Lakini nyinyi mmepata tatu za wazi.
Nisikilize, Yanga wamekosa magoli mangapi? Wamepata goli offside. Mimi si walaumu refa, japo wamewapa Yanga matokeo. Na laumu uongozi wangu, kipindi Yanga wanacheza nje ya uwanja wanatafuta marefa wao, wao walikuwa wapi? Kwa nini usijina TFF? Mpira Tanzania fitina. Hawa marefa wamepangwa. Wamekuja na matokeo yao, na ndio maana ulaumu uongozi wa Simba. Mpo wapi? Kwa nini mnashindwa kucheza dabi? Dabi inachezwa ndani na nje. Dabi inachezwa ndani na nje ya uwanja.
Lakini Mandala, hata wale waliocheza ndani walipata nafasi za wazi na wameshindwa kuzitumia.
Kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Ndio maana nimekuuliza swali. Goli aliyofunga Yanga si umeliona?
Tumeliona wote.
Offside.
Mandala, hii inatupa tafsira gani Simba kuelekea msimu unaokuja? Mnaona kitu gani hasa?
Timu ipo. Simba timu ipo. Kama hujui Simba ina timu, ina kikosi bora. Shida tu nyuma kwa kabineti nyuma huko.
Shida ni nyuma.
Nyuma tu.
Haya Mandala.
Yanga anakuja kumfanya kampeni Tandika, wewe upo huko kuna mambo yako.
Kwa hiyo kilichowafungisha ni nini? Ni uchawi ama ni nini?
Ushirikina pia na Murtaza Mangungu anaongoza.
Kwa hiyo Mangungu naye amefanya.
Mangungu anaongoza kwa sababu uongozi ambao tuko nao madarakani ni mbovu. Tumeona kwa mwenyekiti kwa upande wake amepambana, ameleta uongozi ambao Mangungu kuloga hana kamati.
Kwa maana Mangungu haendi kuroga.
Kamati yetu mbovu yani kamati yetu mbovu. Kwanza wanatuangusha Murtaza Mangungu. Pili, wanatuangusha sisi ni hawa Stuart wa Simba Sports Club. Hawa Stuart wetu wanakula rushwa.
Kuna mchezaji kuona ana maisha marefu Simba.
Wachezaji wa Simba wote wana maisha marefu, wote wamecheza vizuri. Ukiangalia performance yao uwanjani moja moja, wamecheza vizuri. Ila kilichobeba Yanga leo ni matokeo tu. Lakini ukiangalia performance ya wachezaji iko vizuri. Kamati yetu ni mbovu. Mimi naongea ukweli. Nilikutana na kiongozi wa tawi la Morogoro, ameniambia kila kitu kwamba viongozi ambao wako madarakani hawana ushirikiano na matawi.
Aha.
Uteteji utapata vipi ushindi hauna mashirikiano na matawi?
Kwamba hawaendi kuroga.
Pia bio, kwa sababu Yanga analoga. Kama ingekuwa logi, kwa nini apitia mlango wa huku? Wanapitia wanani wasanii.
Uliwaona kipindi wanapitia
Nimewaona kwa macho yangu na ushahidi nao.
huo ushahidi tuonyeshe wapi?
Siwezi kukuonyesha hapa, wewe umekuwa askari.
Tunataka tuone huo ushahidi wa Yanga kupitia mlango wa nyuma.
Nimewaona, na kama unabisha ingia mtandaoni sasa hivi utawaona Yanga wamepitia huku. Basi hizi kanuni zibadilishwe. Kwa nini watu wanapitia pitia chochoroni?
Kwa hiyo unawaambia bodi ya ligi au unawaambia TFF?
Nawaambia TFF, naambia bodi ya ligi, huu sio muda wa kufumbiana macho. Kama tumeamua kufanya sheria ya mpira, sheria 17 za mpira, basi zifuatwe. Watu wote tupite mlango mmoja. Kwa nini wengine wanapita huku, wengine wanapita huku?
Sasa kwa nini mnashindwa kutafuta?
Yanga alikuwa na performance mbovu sana. Yaani ukiangalia mpira aliocheza Yanga ni mbovu mno. Ukiangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumewakamata kila sehemu. Lakini kutokana na Pacome bwana anatuotea tu, ukiangalia goli lenyewe lile la mazabe mazabe tu.
Lakini Pacome
Mchezaji wa Mazingaombwe. Tusubiri tuone.
Kama shida ni nje ya uwanja unavyozungumza wewe masuala ya uchawi, Mangungu anahusika nini hapa?
Mangungu anahusika nini? Ndio maana nikarudi kauli yangu ni ile ile. Viongozi ambao wapo wanatetea klabu nembo ya Simba hawana ushirikiano na matawi. Wenzetu Yanga tunaona kila wanapoenda mikoani wana ushirikiano na matawi na ndio maana wanafanya vizuri.
Matawi yana kodi za waganga.
Yanga si wanazo kodi. Kodi wanazo. Kama Yanga sio mshirikina, kwa nini apite njia pembeni huku?
kwa hiyo mechi ya dabi haiwezi kuwa bila uchawi.
Mimi kinachoniuma hicho. Kama Yanga anajiamini ana mpira wa sayansi, kama anajiamini sayansi anayo, kwa nini apite nje ya geti tofauti?
Lakini tabia zenu timu kubwa na nyie pia Simba huwa mnapita hivyo.
Ukiangalia mechi hizi hapa zote Yanga ametufunga mara 6 mfululizo. Zote kapita nje ya geti.
Basi mshikamane na nyinyi mroge.
Sisi tunasajili. Sisi sio wachawi. Sisi tunasajili.
Mnasema Mangungu, mnasema Mangungu aroge.
Mwenyekiti aondoke. Sisi tunamtaka mwenyekiti aondoke. Ndio lengo letu. Sisi sio machawa, sisi hatutumike na mtu yoyote. Unaona? Ila leo hii wewe ukiongea unaonekana wewe mbaya. Hapa ninapokuambia naomba askari wanilinde. Maana muda wote unaweza nikasikia nimekamatwa.
Kwa nini?
Hilo juzi Mnandi ndugu yangu nimemuona Mnandi Jeyala kakamatwa, kaambia anauza tiketi fake.
Nani?
Yaani Mnandi akamatwa anauza tiketi fake. Si mambo ya aibu haya. Unaona? Kwa hiyo tunaomba viongozi wa Simba ambao wapo kwenye upande wa klabu, tunaomba jiachie. Murtaza Mangungu pamoja na kamati yako, kaa chini, jitafakari, tuachie Simba Sports Club na imani tutapata kiongozi ambaye tunaweza tukamfunga Yanga. Yanga sio kutufunga mara 6, dharau. Hizi dharau, unarudije nyumbani? Mimi nimekuja na hii kofia yangu ina vichwa viwili. Kuna kichwa hichi na hichi. Nimegeuza hivi, si mambo ya aibu haya.
Kwa hiyo haurudi nyumbani leo?
Kurudi nyumbani lazima nitarudi. Lakini narudi kinyonge. Hapa navizia mpaka watu walale. Hey.
Mmeletewa uongozi mpya lakini
Sasa utarudi saa ngapi?
Hata yule saa 7 lakini navizia kule mashabiki wa nyumbani Gongo la Mboto walale. Maana nikirudi hivi hivi, wananibeba mzoge mzoge wanaenda kunitupia mtu Msimbazi.
Pole sana.
Asante sana.